Kama Roda Nyamae na mimi ni mtangazaji wako Paul Kirobi. Unafuatilia matangazo haya kupitia mtandao wa YouTube TV47 Live na Facebook TV47 Live, Twitter @PaulKirobi ya TV47KE. Moja kwa moja, makabiliano makali yalizuka leo katika kaunti ya Mombasa wakati ambapo trela inayosafirisha muguka kutoka kaunti ya Embu iliwasili kwenye kaunti hiyo. Makabiliano hayo yalizuka wakati ambapo maafisa wa serikali ya kaunti walijaribu kuzuia kuingia kwa trela hizo kwenye kaunti ya Mombasa. Wauzaji wa muguka sasa wanasema kuwa katika kipindi ambacho kimepita, wanabiashara wamekadiria hasara kubwa wakipoteza mamilioni ya pesa. Wakazi waliojawa na ghadhabu karibu waanzishe rabsha, ila ikabidi maafisa wa kaunti kutulia na kuruhusu gari hizo kupita. Haya yanajiri hata baada ya Rais William Ruto kuamrisha waziri wa kilimo Mithika Linturi kukutana na wauzaji wa muguka katika kaunti hizo. Sasa Rais William Ruto anatarajiwa kukutana na magavana wa kaunti tatu katika maeneo ya pwani zikiwemo Mombasa, Kilifi na Taita Taveta. Mahakama ilisitisha hatua ya kusimamisha matumizi ya muguka.
Tumeenda hasara ya pesa mingi sana, na hizo pesa ni kama inaweza kuwa kama milioni 50 hivi, na siku kadhaa, na watu wengi wetu watu wetu wamepata shida mingi sana. Kuna wengine wamechomewa mizigo yao hizo siku nne, wengine wameshikwa mizigo yote yote imeshikwa, alafu wameenda wamechomea mizigo yote. Sasa kitu kile ambacho nilikuwa nataka kuambia serikali ya kaunti ya Mombasa ni watii hiyo amri ya mahakama, hiyo court order tumepewa tayari, kwa maana vile tuko hapa hivi sisi ni wafanyabiashara na tunataka kufanya biashara.
Na hizo siku 5 tumefungiwa hii, mimi nimeenda hasara more than 30,000. Ni juu nimeenda kuchukua muguka kule tulikuwa inamwagwa, kakuja pale na shiko. Nimeshikwa mara ngapi? Nikitoa 10,000 kumi kumi. Unaona? Watu hapa kuna mwingine sijui kama atarudi kwa hii biashara yenye amefanyishwa na hii municipal ya Mombasa. Hiyo kitu imedharaliza hii watu kabisa. Kuna mwingine hapa sijui kama ataamuka. Kuna mwingine aliitisha hata tungunia twake kilo 20. Imeenda hivyo, ametoa pesa, wengine mpaka saa hii wako ndani.
Sisi watu wa kuuza muguka tunafanya kuagiza orders zetu asubuhi. Gavana alibana muguka masaa ya saa 12 jioni. Tulikuwa tushanunua muguka mapema masaa ya asubuhi. Sasa sisi kama wenye kuuza muguka, ile hasara ya ile siku tutailipishia wapi? Mimi ile pesa nilikuwa nimetumia nilikuwa ya kulipa school fees. Sina kwa saa hii. Walimu wametuma message wanataka pesa ya school fees. Nitaitoa wapi na nitafanya nini?
Na utukumbuke pia sisi wewe ni baba yetu, wewe ni rais wetu. So ujue sisi tuko na vilio kama kina mama, kama viongozi na kama watu wa pwani.